Yaani huku watoto wadogo wa usiku wanapiga kabari, huku wazee wanga zamani, yani wanazungumzia wachawi, huku mashehe, huku hao mashehe pia wamepinda. Manake kuna shehe anatoa ile akitoa fatwa, neno fatwa unajua manake kusema kusuluhisha jambo, anatoa kistaarabu. Huku mashehe wa huku akitoa fatwa, pana panga pembeni, pana uzia kama mtu wa uvuvi, uzia, msumeno. Yani mtu ukizingua wewe unatua msumeno na shehe. Vipi tunauliza na shehe kaamua, fatwa imetoka hiyo. Kwa na sisi tunafuata vile vile. Sijui umenielewa vizuri. Lakini tumekuja kubadilika baada ya kuisha miaka 5, sasa hivi tumebadilika na tumeelimika. Hata Maka si kuna sifa nzuri, maana unaambua Maka kuna ndo alipozaliwa labda mtume, lakini huko huko Maka kuna watu hawana mikono kwa kuiba. Lakini kwa vile sisi huku Mboborini ndo sifa yetu ilikuwa inaongoza kwa kukaba.
Yaani mtu ananiambiaje pale? Mimi nimepewa mtu usiende mwenyewe, usiende peke yako huko utoboi dada, hata utarudi na kitenge tu.
Na kweli ungerudi na kitenge kweli. Lakini jambo la mwanzo lilofanya labda utoboe na ndo kakwambia tumebadilika. La pili maana yake ile neno lako kamshange. Kwa hiyo mbona kamshange kama watu wanaamka amka hivi. Sijui umejiona? Na kamshange kweli. Na wanasema mwanamume ili afanikiwe lazima nyuma yake kuwe na mwanamke, ili afanikiwe lazima nyuma yake kuwe na mwanamume. Kwa maana yake kama mimi nilikuwa nikitoka nikienda kukaba na mwaga pembeni yangu napigiwa dua nzito. Ndio aka sasa tena kazi yake nenda kutafuta riski.
Ndio kuiba na mbewa dua na mkewe.
Kuna mawili, kuna kupata na kupatwa.
Na
Hii yetu si haina kukosa. Kuna kupata na kupatwa. Ukipata ndio umepata na ukipatwa umepatwa. Kwa hiyo manake ukifa kwenye ajali ya kutafuta sio tatizo, kwa sababu ndani ya sekunde moja automatically, nakwambia tena, kwa siku wanakufa watu wao. Ndani ya hiyo sekunde moja kwa siku wanazaliwa watu watano. Maana yake hao walokufa wanatakiwa wapishe watano waendeleze pale ulipopaacha.
watatu hapo.
Watatu wanaendeleza pale ulipofanya nini? Ulipopaacha. Alipita mama mmoja hapa mjamzito. Alikuwa mjamzito afu alikuwa kambeba mtoto. Lakini yule mtoto unajua huku wanawake wa Kizanzibari maana yake wanabeba mtoto wanavaa kanga. Kwa hiyo ilikuwa kuna kawaida zamani mtu akitaka kumwibia mtu anatumia kiwembe, anajua anachana kwenye mkoba, wewe unatembea vitu vinafanya nini? Vinadondoka. Kwa hiyo yule mtu baada ya kupita yule mtoto watu akajua yule kabeba nini? Kabeba mzigo. Kwa hiyo maskini mtu alienda kumchana yule mtoto, alijua mkoba. Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo akachana eneo la huku la makalio huku. Kuchana na subiri labda itatokezea nini, inaonekana damu. Kuonekana damu na mama anaangalia mwanawe mtoto analia kashachinjwa, ina maana kuzimia. Na ilikuwa mimi mbele ya miezi 9. Kitendo cha kuzimia maana huku ukifanyiwa jambo kipindi hicho maana yake ndio maana ukaambiwa usije. Hata kama watu wapo hapa, kila mmoja na lake. Kwa sababu wale kwa hapo yeye mwenyewe anasubiri afanye tukio lake. Kwa hiyo maana yule mama kupata uchungu kujifungua pale miksa kujifungua na hana msaada. Wakatokezea wazee hao wawili ndio wakamzalisha. Kitendo cha kuzalishwa yule mtoto pale, yule mwanamama huyu huku kachinjwa, huyu huku analia. Kwa hiyo yule mtoto manake wakasema ili tuku nini, mama hajiwezi, ili upate shufaa. Mtoto mpaka leo hii yupo.
Alochinjwa makalio.
Alochinjwa yupo na alozaliwa yupo. Na jina limetoka hapa, kaitwa Mti wa Njiani.